Elimu ya korona imeipata kweli, amesema tu waangalifu sana, lazima tunawe maji yanayotiririka na sabuni kweli. Sanitizer hasa bei bwana, kama sisi bei kubwa, bei kubwa. Sasa sisi kama yu watu walio chini hatukumudu, tunanawa tu kwenye mikono, tunakuta na dawa hizi ambazo nakuta madumu weka na dawa tunanawa, basi kila mara inabidi lazima unawe. Wananchi lazima tuzingatie usafi, mikono lazima tunawe. Baada ya masaa maji si yako mengi pale na sabuni yake, baada ya masaa lazima unao. Unapoingia unanawa, unapotoka unanawa. Na mara nyingi sana kwa sisi watu wa sokoni, sio mara kwa mara kugusana gusana gusana gusana, kitu ambacho yeye unagusa yeye unaona ukampisha tu akaondoka. Ya pili. Ya tatu, kuna kitu ambacho kwa kweli humu ndani ya sokoni utakuta mwingine anafanya tap. Niwahi kuzungumza hata siku moja hawa wananchi, nikasema kabla huu ugonjwa haujaingia, siku moja mimi jamaa moja nilimgomba nikasema, bwana, mtu ni afya. Wewe mtu unapokuwa unatoa chafya lazima ufumbe nini? Mdomo. Angalia kwenye usafiri wa mabasi hakuna sasa hivi sigara. Halafu utakuta humo ndani ya soko utakuta mtu anavuta sigara, kitu ambacho wewe unayevuta sigara huwezi kuathirika, yule mtu anayevuta moshi wako lazima ataathirika. Humu ndani ya sokoni wako namna hii vijana ambapo kwa wanavuta sigara mpaka anakupumulia nani ile moshi. Sasa wewe je, mwandishi unaona hoja hiyo ni sawa? Si sawa. Mtu lazima unafumba macho unapokohoa, lazima ufumbe mdomo. Tuko humu ndani ya soko. Hii naona hili swala labda utoe elimu hasa sigara. Na kwamba anakushika hauwezi kuogopa huu ugonjwa ambao kweli umeweka hivi. Kwanza tunashukuru kweli nchi yetu ya Tanzania. Tunashukuru nchi yetu ya Tanzania iwapo umeingia sio sana. Tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu atupiche na janga hili. Nadhani yangu ni hayo.
Kuhusu swala la corona, kwa kweli tulipokea kwa hofu kubwa, lakini viongozi wetu wa soko wametuambia kwamba tuweke maji ya kunawa kwa ajili yetu na kwa ajili ya wateja. Basi tunafanya hivyo, na zaidi ya yote tunamwomba Mungu kwamba Mungu mwenyewe anaweza kutuepusha na magonjwa, kwa sababu hofu ilikuwa ni kubwa sana. Kunakumbuka siku moja mama mmoja alikimbia hapa, alikuta bendera inashushwa akazania kwamba ndio mgonjwa akadondoka. Tunamwambia mama simama, ni bendera. Yeye anakimbia kumkamata, akamwambia nini? Akasema mimi nilifikiri mtu kadondoka na corona, kumbe ilikuwa bendera tu inashushwa. Kwa hiyo hofu ilikuwa ni
Elimu imetolewa na uongozi wa soko walishaweka kila mlango unataka kuingia ndani lazima unawe mikono ili uingie ndani ya soko. Na kingine hasa kwa kweli tumepata tena kubwa mno. Maana sisi soko letu hili kubwa kwa asilimia kubwa tunategemea vyuo na sasa hivi vyuo vimefungwa. Umeona, yani mzunguko wetu sio huku Dodoma, ni vyuo. Kwa sababu sio huku Dodoma hata habari ya kilimo sio kivile, yani ni kama yupo kibiashara zaidi. Kwa hiyo kitendo cha vyuo kufungwa kutokana na ugonjwa wa corona imetuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Na kitu kingine ni kweli tuna tahadhari ya hili gonjwa, lakini elimu kweli imetolewa na tunaona matangazo yanatolewa, hata mheshimiwa alishazungumza rais kwamba tujaribu kuepukana na watu wale ambao wana tabia kusafiri safiri kwenda nje ya nchi. Ila sasa hatari kubwa ambayo inakuja kujitokeza, kuna wao watoto wa mizigo ndani ya soko hili, wakitokea watu wanaotoka toka nje ya nchi kwa kama Wachina au labda na watu wengine labda wa ngozi nyeupe, wanawakimbilia kufanya nini? Kwa bebea mizigo ili waweze kupata chochote. Hilo ni tatizo kubwa, kwa sababu hamna tahadhari yoyote ambayo inatolewa kwa hawa watoto, wala tuambie labda wafanye hivi na hivi, hakuna. Uongozi umelifumbia macho kuhusu swala hilo. Ndio wasiwasi wangu kubwa ni hapo tu.
Huu ugonjwa wa corona umeathiri, mimi naongelea swala la kibiashara zaidi. Kwenye biashara umeathiri kwa kweli. Maana kipindi cha mwanzo shule zilikuwa zijafungwa, vyuo havijafungwa. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea hasa watu wa vyuo wanakuja sokoni, wanafunzi wananunua, wanatungisha. Kwa hiyo biashara ilikuwa inakuwa nzuri, lakini sasa vyuo vimefungwa, hakuna wanafunzi, hakuna nini, biashara zimetulia. Ila tunamwamini Mungu ni mwaminifu, corona itatulia, itaisha kwa uwezo wa Mungu na vyuo vitafunguliwa, tutaendelea na biashara kama kawaida. Ni hilo tu.
Kuhusu maambukizi ya corona, tunajilinda kwanza kwa usafi, kunawa mikono kwa sabuni, Pasipo kugusana na watu, hata kama mtu unayemfahamu. Sasa hivi tumekuwa hatugusani kwa kusalimiana wala kwa kugusana kwa namna yoyote. Kwa hiyo tunajilinda kwa njia hiyo, kwa haswa haswa kwa usafi. Na tunamshukuru Mungu kwanza kwa sababu Mungu ametusaidia kuhusu hili gonjwa. Kwa sababu tuko katika mchanganyiko wa watu wengi. Tunakutana na watu wengi, watu wengi wanapita, watu wengi tunaongea nao. Lakini Mungu ametusaidia, ametuepusha nalo. Mpaka sasa hivi hakuna athari yoyote ambayo tumeipata. Unaona kwamba kuna mwenzetu ameathirika, hiyo hatuja. Mungu ametusaidia, ametuepusha nalo. Lakini kibiashara vile vile imekuwa ni si nzuri sana, kwa sababu kibiashara imekuwa si nzuri sana. Unaona, imeathiri uchumi kidogo, umeyumba. Si kama tulivyokuwa tunauza huko siku za nyuma. Siku za nyuma biashara ilikuwa ni nzuri, lakini sasa hivi imepungua kiasi, kasi imepungua. Hata walaji wamekuwa kama vile hawapo. Unaona, mauzo unayouza si kama tulivyokuwa tunapata huko siku za nyuma. Lakini tunamwamini Mungu kwamba hichi kitu ni cha kupita na kimeshapita. Tunaamini kwamba tutarudia katika hali yetu ya kawaida. Na zaidi sana tunashukuru viongozi wetu namna ambavyo wanatupa elimu, wanapotoa elimu namna ya kujilinda, namna ya kujikinga. Na tunamshukuru Mungu.
Kiukweli kizungumzia ugonjwa wa corona kwa sisi wafanyabiashara, kwanza kabisa ni changamoto kubwa ambayo tumeipata mpaka sasa hivi, especially vyuo kufungwa kwa jiji la Dodoma imekuwa changamoto. Kwa sisi wafanyabiashara tunategemea vyuo kama vinne vitano kwa ajili ya uendeshaji wa biashara zetu. Kwa kiukweli imeleta madhara makubwa, ingawa sasa ndio hivyo, tunashukuru Mungu kwa sababu ni jambo la Mwenyezi Mungu ameleta kwa namna, kwa makusudi yake, lakini biashara kiukweli imetuathiri kwa namna moja ama nyingine. Wito wangu kwa Watanzania wote, usafi kwanza. Usafi, tujikinge, tuone namna gani tunaweza tukaendelea kuchapa kazi tukiwa na afya zetu zikiwa imara zaidi.
Ujumbe yani kwa hizi maneno naongea ni kila sehemu yanafika. Sasa umakini. Sisi wenyewe ndo hatuna umakini yani. Hatuzingatii wala nini. Hata vifaa kama hivyo tumewekewa vya kunawa kufanyaje, lakini watu hawanawi. Sio kufanya yani kifupi yani umakini watu hawana, bado watu wanachukulia poa sana. Jikinge. Watu wanakufa kweli, yani kama nchi za watu wanadedi kweli, yani watu ni wajikinge yani. Yani kujikinga blaza, lazima kujikinga yani. Yani kinga ni muhimu sana. Mimi ndio hicho cha kusema ndugu mkubwa.